Huu ni ujumbe mzito sana kutoka kwa Mohamed Hussein aka Shabalala ambao ameuandika akiandikia Simba Sports Club, mashabiki wa Simba pamoja na management nzima ya Simba. Na kusomea hapa: takriban miaka 11 ya furaha, huzuni, shangwe, vifijo, nderemo na masikitiko ndani ya mbuga. Kwa uaminifu mkubwa, weledi wa kiwango cha juu, kuvuja jasho kuipigania nembo ya club ndio ulikuwa msingi wa malengo. Wahenga walisema kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na leo na waaga rasmi. Haya ni maamuzi yaliyolenga maendeleo yangu binafsi, maslahi yangu binafsi na weledi wangu uliotukuka. Nichukue fursa hii kuwashukuru viongozi, benchi la ufundi na operation staff wote wa klabu ya Simba kwa kipindi chote cha kuhudumu ndani ya klabu. Kipekee ni washukuru mashabiki kwa kuwa nami kipindi chote. Kama mnavyonipenda na mimi nawapenda pia. Nina imani mtaendelea kuniunga mkono. Nashukuru management yangu ikiongozwa na Kaloso Kaloso kwa ushirikiano mkubwa wa kipindi chote. Former Captain Mohamed Hussein. Huu ndio ujumbe ambao ameandika Mohamed Hussein kupitia katika ukurasa wake rasmi wa Instagram akiwaaga mashabiki na management nzima ya klabu ya Simba. Sasa huu ujumbe unathibitisha kwamba ndoa ya Mohamed Hussein na klabu ya Simba imevunjika rasmi. Kulikuwa na stori nyingi sana mitandaoni baada ya Mohamed Hussein kufuta bio yake, kuifuta klabu ya Simba. Nadhani sasa majibu yatakuwa yamepatikana, majibu sahihi ameamua kuyatoa mwenyewe. Stori zilikuwa nyingi sana mitandaoni, sasa ameamua kuverify kwamba amemalizana na klabu ya Simba. Kuna klabu zinatajwa kuiwin sign ya Mohamed Hussein ikiwemo Young Africans kutokea hapa hapa Tanzania. Ndiyo klabu ambayo ukipita katika vyombo vya habari mbalimbali vya michezo ni klabu ambayo inatajwa kwamba imeinasa sign ya Captain Mohamed Hussein, nyota ambaye ameitumikia Simba Sports Club kwa uaminifu mkubwa kwa kipindi kirefu kweli kweli. Nadhani hili ni bonge moja la pengo kwa klabu ya Simba. Kumpata mtu kama Mohamed Hussein it's not easy. Umepokeaje taarifa hii? Naomba niambie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12. Endelea kuwa nasi kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo. Another thank you kwa Simba Sports Club. Ni thank you nyingine kwa klabu ya Simba ikienda kwa mchezaji Deborah Fernandez Mavambo. Kupitia katika ukurasa rasmi wa Instagram wa klabu ya Simba, Simba Sports Club imethibitisha kuachana na kiungo wao Deborah Fernandez Mavambo. Kupitia katika ukurasa wao rasmi wa Instagram waweza kuposti picha hii ya Deborah Fernandez ambayo imeandikwa "Thank you Deborah Fernandez Mavambo" na kuandika asante Deborah Fernandez Mavambo. Deborah Fernandez anakuwa ni mchezaji wa saba kupewa thank you katika kikosi cha Simba Sports Club. Walianza na Fabrice Ngoma, akafuata Aishi Salum Manula, akafuata Valentino Uma, akafuata Hussein Kaz, then Augustine Okla na Kelvin Kijili. Sasa ni zamu ya Deborah Fernandez Mavambo. Amepewa thank you na klabu ya Simba baada ya yeye mwenyewe kuiaga klabu ya Simba muda mchache tu uliopita kupitia katika ukurasa wake rasmi wa Instagram. Ebana, unaambiwa thank you inayofuata huenda ni ya Che Malone Fondoh, ukuta wa Yeriko, huenda ndiyo thank you ambayo inafuata kwa klabu ya Simba. Sasa sijui Simba Sports Club this time around wana plan gani, kwa sababu msimu uliopita tulikuwa tumekubaliana kwamba Simba Sports Club inajenga timu. Sasa sijui next season watasemaje tena, watasema wanajenga timu ama itakuwaje? Let's wait and see ni kipi kinaenda kuhappen. E bana, mimi naomba niambie hapo kwenye comment, unahisi ulikuwa ni wakati sahihi kwa klabu ya Simba kuachana na Deborah Fernandez Mavambo? Dondosha comment yako hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa